Ikitokea ambaye amekopa ama ameanza kushindwa kurejesha kwa utaratibu aliopangiwa au harejeshi kabisa au hayupo, wewe mdhamini ndio mwenye mkopo sasa hapo. Unatakiwa uanzie pale alipoishia mpaka deni litakapoisha. Sio, unaelewa vizuri?
Hatari.
Na kama kuna vitu aliweka dhamana hivyo vinaweza vikaenda kufidia pale palipobaki. Lakini hata wewe uliokuwa ndo tunarudi kwenye mkopo huu wa kichwa sasa, huo wa feti kama feti, kwamba kule ulikoenda kukopa Zahara hajulikani, mwenyewe kamtaja kabisa hapa, mamu hajulikani hajulikani mamu.
kabisa, Mariam
Kwa sababu aliyekwenda kukopa ni nani?
Ni wewe.
Ni Mbujeje.
Hey, hatari.
Sijajua utaratibu wao, lakini maana yake ni kwamba yawezekana alipeleka barua ina jina lake, pengine ina picha yake, na akasaini na akaambiwa anatakiwa kurejesha yale marejesho kwa kiwango gani, kwa wakati gani, kwa utaratibu upi. Sasa maana yake ni kwamba akishachukua ule mzigo, akishampelekea anayempelekea, yule anajua kila Alhamis labda ataka kurudisha labda 4,000 au 10,000. Maana yake sasa ya Alhamis asubuhi tu anaipeleka kwa Mbujeje pale. Mbujeje anapeleka kule alikokopa. Ikitokea huyu amepata changamoto, maana yake Mbujeje apambane apeleke afu amalizane na huyu. Sio, umeelewa vizuri? Sasa hiyo ndio hiyo ndugu zake wakamwambia kwamba ikitokea huyu kaondoka, huyu kapotea, huyu kadanja, hilo deni la nani?
La kwako.
La kwako. Mungu kamsaidia.